Madam Regina, leo naona umemeremeta zaidi.
Yes. Nasikia tu niko na confidence ingine, niko na furaha. I'm just peaceful.
Kuna mtu aliniambia kwamba ukiona mwanamke amevaa pink, hiyo ujue ya kwamba kuna venye ako na furaha kiasi.
Ati kuna venye? Ah, ama lakini nasikia tu niko na furaha. Naona tu ni kama vita zangu Mungu ananipigania. Though hakuna kitu yenye naweza point ama nishike hivi ama nipige. Na sasa na mwanaume naye akivaa red inamaanisha nini?
Ah, hii ni jezi.
Na unapenda jezi. Kwani wewe unapenda ball?
Ah, si unaona yangu inakuanga tu ya Federation of Kenya ya Harambee Stars tu peke yake.
Oh, wewe hausupport
Mimi sivangi zingine.
wewe ni mtu tu wa Harambee Stars.
Ah, mi ni Harambee Stars ama Gor Mahia.
Gor Mahia.
Lakini jezi ya Gor Mahia sipendi kwa sababu inaassociatiwa na magoons. Watu wa Gor Mahia unajua wanapenda fujo sana.
Lakini hata watu wapendi fujo. Mimi huwa wananichekesha venye wanabeat hizo drums zao. Lakini the dedication.
Sijui hizo nyimbo zao. Kuna wimbo ingine nilisikia.
Na majority naona ni kama ni mandugu zenu. Ni Wajaluo, si ndio? Majority.
Yeah, they are Luos. Majority, lakini Gor Mahia si ya Wajaluo peke yao. Hata tuko na hata kwa niko na mabeshte wangu ambao ni Wakikuyu na ni watu wa Gor.
Mi na huwa nasikia tu wakiimba, lakini natamani kusikia venye hizo maneno wanaongea. Lakini sasa ubaya sielewi hata Kijaluo.
Oh, na najua kuna ile yenye unadhaningi wanaimba jina ya Kikuyu ile ya Njeri go Njoro Njoro Mare.
Kitu kama hiyo pia ni
Sasa hiyo inamaanisha ya kwamba hata kama Njeri anampiga Njoro, hamna shida, Njoro ni wake.
Hey.
So hiyo wimbo wali Oh, hapana, hiyo wimbo ilitoka ile wakati kule Nyeri wanawake walikuwa wanapiga wanaume na wanakata transformer.
Like wana promote violence kwa ndoa ama? Oho.
So ndio wao naye wakawasimanga wanasema kwamba hakuna haja hata kama Njeri atapiga Njoro, Njoro ni wake, ampige tu.
Oh. I don't know. We must say no to violence. Lakini mi huwa wananifurahisha tuna hizo vitu zao, ni venye ningekuwa naelewa Kijaluo. But all in all, how are you?
Niko salama.
Hey, haki.
Nimesema tu nikuje. I hope ile nini bado imewekwa ina record, si ndio?
Sasa si venye uliniambia hata akikuja nisionyeshe nimeona.
So wacha tuongee tu, alafu hiyo yenye tumerekodiwa hiyo tuta delete.
Yeah.
Ama tufanye hivi juu umejua tukidelete tuta delete the everything.
Entire thing.
Uli nini? Hebu wacha tuipause.
Hapana, pause then udelete. Juu pia sitaki ajue kuna mwenye amekuja. Yeah, sitaki.
So ni delete ya kwanza alafu ni pause.
Juu hata venye alikuja akanipata nani? Alipata, unaona ile mzigo uliniletea? Ndiye alipata. Kaniuliza hii imetoka wapi? Nilimwambia tu ni Maina alinitumia mtu wa motorbike, nikachukua huko barabarani.
Okay.
Yeah, so nafikiria ni vyema tukizidelete.
Ah, hata imagine battery imeisha.
Who is God? Guy.
Haiwaki, hakuna battery, imezima.
Hata hakuna battery.
Yeah, imezima.
Guy.
So I think we are just safe.
Imagine ile pesa ulinitumia ile siku. Hey, nakwambia ilinisaidia.
Hey, imagine nilihustle hiyo do.
Hiyo pesa ilinisaidia. Hata leo nimekula, imagine. Like nilibalance kumbe kuna kuangadi na mahoteli za 70 bob.
Ah, ziko.
Guy, sasa hizo ndio kibandaski.
Mtu aliniambia kwamba kosa fare ndio ujue routes and shortcuts.
Very true. Mi hata sijai imagine mtu anaweza kula kitu ya 70 bob. Alafu napewa
Kuna hadi 30
nakwambia napewa menu
mandazi. Okay, ni venye tu labda sahii imebadilika. Unanunua mandazi za 25 alafu unawekewa supu ya mandondo, supu tano.
madodo. Kwani ni nini nimekula leo? Si nimekula mandazi madodo. Haki life. Guy, hata sikuwa imagine naweza kula places kama hizo. Lakini life.
Ah, life inabidi saa zingine.
But nikicompare naweza sema in my happiest days. Jana na zile wakati fridge ilikuwa imejaa kila kitu, lakini amani sina.
You are experiencing life but in peace and free.
Ai, I'm so peaceful. I'm so peaceful.
Wow.
I'm so peaceful. Mi hata nilikuwa nafikiria anything below 1000 hata. Hata siku imagine mtu anaweza kula anything below 1K.
Nakumbuka wakati ule nilikuwa but then ulikuwa unanitanga nani?
I don't even know. Aki sijui.
Nilikuwa najitanga nani? Ah.
Bene. When you were Bene.
Nilikuwa Bene kweli?
Nafikiria ulikuwa Bene. Juu mlikuwa Stupid na Bene.
Bene.
Benedict.
Ah, Stupid alikuwa anaitwa nani?
Stupid ni huyu afisa Stupid mwenyewe.
Alikuwa anajiita nani?
Bravo.
Oh.
Stupid alikuwa anajiita Bravo. Alafu wewe ni Ben.
Madam, na wakati ule ungetupata na hiyo nini?
We. Aki hata kwa akili yangu sikuwahi jua, like hata Mungu aniambia like mtu anaishi nyumba yenye haijafika 10,000. Yani sharing a toilet. How?
Hapa sahii ushazoea.
Yani no, nakaa tu ni kama nimepelekwa tu wengine.
Unatoka nje unaenda kwa toilet.
Guy, nilikuwa naishi tu.
Naona wakati tulienda nini? Tulienda children's home. Ukashindwa mpaka kupika.
Aki sikuwa najua. Sikuwa najua kupika.
Lakini sahi unajaribu jaribu.
Ingawa siwezi pika chakula ya watu wengi, but I just have the right attitude. I can do it. Hata kama ni mbaya, I'm willing to learn.
Amen.
Unajua mi like life yangu, utoto yangu yote nimemalizia children home na hapo hakuna siku nilipika. Kutoka hapo ndio ikakuwa venye ilikuwa. But thank God, sikuwa najua like 70 bob.
Ah, 70 nakula kwanza 50.
Guy,
Wewe unasema 70, 50 bob inakula vizuri.
na
Hata 40 inakula vizuri.
nikuulize na si kwa ubaya. Nyumba tuseme hii nyumba cheap kabisa inaweza kuwa pesa ngapi?
Nyumba.
But si ya mabati. Ile hata kama tuseme tu hata kama ni bed sitter inaweza kuwa pesa ngapi?
Ah, bedsitter nayo ni 7000 na kuendelea. Bedsitter ni 7000 na kuendelea. Huwezi pata bedsitter chini hapo.
Mi mambo ya kushare tu nayo.
Labda hizi ma single room
Single room lifestyle.
hizo ndio unaweza pata na 35, 4000, 3500.
Eti 3500 kwa mwezi inaweza lipa nyumba 1 2 3 na 500.
Eh, eh.
We
Sinalipa. Mimi nyumba ile nilitoka, si nilikuwa nalipa 55.
sasa 55 na sasa hiyo nyumba niambie unakaa sahii ni pesa ngapi?
Na ilikuwa single. Eh, ile ni 3000.
3000. Ai, mi nami hata Mungu tu anajua mi nami nataka tu kama ni mbaya sana ikuwe bed sitter jamani, ai hapana.
Eh? Sasa si, umejua sasa mimi nimezoea sasa mi sijaingia sijaenda hiyo life. So I think nikienda ndio sasa hata nikirudi nitakuwa ninajua kwamba I was once in such a life. Unaona?
Lakini sasa unajua hiyo life ukienda genuinely si rahisi urudi tu hivyo mara moja, but sasa hizi ma shortcut afadhali mtu ufuate tu njia mrefu.
Sure. So madam, by the way nilifikiria ile jambo yenye uliniambia. Sijui kama unaikumbuka ile mambo ya Johnson na ofa yake.
Yeah, Johnson alikuwa amenipea ofa, akaniambia nitakuwa in charge ya hizo godowns na ni mimi nitakuwa in charge ya madawa zote za kulevya zile zinaingia na zenye zinatoka. And again nikikubali ataniconnectia, nitakuwa napokea mshahara yangu hata kama nimeenda kazini au sijaenda.
So acha nikwambie, niko na deal. Nimefikiria hata kama term yangu inaisha na inaisha, I wanted to do something memorable, something yenye at least hata hawa watu wataangalia waseme wenyewe. Umejua watu kama kina Johnson wameshindikana kupatikana juu ya there's no evidence. They play their things cool. So mimi nilikuwa naonelea, can you just act innocent and accept that deal? Alafu wewe ungoje tu siku yenye merchandise zimetumwa full, kila kitu zenye inaweza Vindicate somebody into a crime or something like that. Then oh, wakisha leta, si wamesema wewe ndio utakuwa in charge bla bla kureceive hizo vitu,
Hata waliniambia watanipea 500K.
Then you inform me, alafu mi ni inform the police.
Nichukue hiyo 500 wakinipea.
That one, okay, that one I don't know your faith, but mimi sioni ubaya kwa sababu pesa si dhambi so long as it is not offered to idols. Okay, fanya hivi, wewe waambie, kwa sababu kama utaki pesa, waambie wewe maybe they only get you a place ama because I believe Because I believe wakati ambapo uta accept ndio utajua kwamba hata kumbe huyu ako in that plan.
Hata hizo godowns iko na nyumba. Very true.
Na nasikiza?
Ina make sense.
Yeah.
A lot of sense.
So ukishajua ako in that plan atakuja kukuambia, so utaona akichange. So labda akichange utaambia tu Johnson, wewe uendelee tu kukaa na nani na warden. Unaelewa? Lakini sasa wewe mambo yako kile ambacho unataka laptop, unataka simu yenye iko 5G, hizo vitu zote zenye unataka, unaelewa? Then wewe uendelee tu kuishi na warden. Unanielewa? Alafu wewe kwa sababu pia umekuwa mtu ambaye uko na moyo na charity, mwambie pesa yako yenye, because I don't also want you to nini hizo pesa za ukora. Mwambie pesa yako tuende kwa director wa ile children's home atupatie account ya hao watoto, pesa yako atumange kwa hao watoto wasaidie. Wewe unaonaje?
Hapo itakuwa sawa, though majority ya hao watu they are in cult. Sasa unapata hata labda hawawezi taka hiyo pesa isaidie watoto. So hiyo pia ni challenge. Yaani unapata mtu ako na flow ya pesa, but amongst the terms and conditions haifai iende kwa charity. And that is why unaweza pata mtu ako na magari, ako na kila kitu na wazazi wake wanakufa, hata hawatumii hata shilingi moja. So hapo siwezi nikakuahidi eti ita work 100%, but naweza jaribu. No, sitafanya hiyo. I will not do that because nikiwaambia hiyo wataona ni kama niko na moyo wa kusaidia watoto, but hii kazi haitaki hiyo roho, hiyo kazi yenye wanaweka. So personality yangu itakuwa ina contradict that.
Oh, ina Contradict the work.
So hiyo
So wanataka tu ile roho chafu ule Regina.
Unaona ule Regina ule, unaona yule unaona yule Regina mwenye mlikuwa mnakutana na yeye kwa msitu.
Huyo Regina hata si huyo Regina Hata simtaki.
Unaona huyo Regina mwenye damu kwake sijui ni kama nini. That is the Regina they want. So ukijaribu kuwaonyesha kuna utu.
So what are we going to do about this money? Hii pesa yenye utalipa.
Hii pesa wacha ikae, wacha wakae nayo. Kama hiyo itatusaidia kuwapata washikwe. Unaona hizo madawa zikishikwa, like kuna watoto wengi sana watakuwa wamesaidika, especially high schoolers wenye wanaanza kutumia hizi madawa za kulevya. Hapo ndani unapata like kuna every substance iko pale. Yes, it will be a loss to them. Yeah. Na pia kwa upande wetu tutasema tumefanya our part. Hiyo part ingine tuachie Mungu. Yeah. Me, that one it will satisfy me. Hata kama nitatoka hapo kama sijui mahali naenda kuishi, but I will be satisfied. Yeah.
Yeah, because that's what I thought. Unajua nimefikiria nikaona that one can be a good deal.
Yeah, tuwashike.
Tuwashike hata kama serikali itawacha, lakini sisi tufanye upande wetu
Tuwashike. Let us perform our part. Yeah, tuwashike.
Na tutoke, nitoke hata kama nitatoka, nitoke nikiwa na record ya kwamba at least we achieved one thing.
Hata mimi pia hata kama sitarudi kwa kazi ya government, At least nitasema slightest chance yenye nilipata nimesaidia. Yeah.
Okay. So I think you will talk to Johnson.
Juu pia aliniacha venye tuliongea mwisho, aliniambia, "I think about the offer." Juu automatically nilikataa tu automatically, lakini aliniambia nifikirie kwanza, he will call, na pia nikifikiria naweza mcall. So sijui alikuwa anatarajia nitamcall aje na private number. You have a point. Wakati atapiga hiyo simu, tamwambia I'm in. So every conversation nitairecord. Akipiga simu, I will record that conversation. Na going forward, kila kitu, si hata wao wameweka yao, hata mimi nitaweka yangu.
By the way, alikuwa ameangalia betri kweli ama venye umejua mama pia wanazeeka.
Ule amebakisha tu miaka 2.
Alafu ana retire.
Yeah.
Okay.
Hata aliniambia she's turning 59 this year.
Ah.
Hata ni kama ako na one year.
Huyo ukisikia amekwambia 59, huyo ako 60 something.
Sasa si unajua unaenda na chenye mwenzako amekuambia.
Eh.
Eh.
Sawa sawa. So wewe akipiga, mwambie tu you are on the deal na venye umesema, although tafadhali usiende na ukiwa labda amekwambia mnaenda kumeet somewhere private, don't go with any gadget ya kurecord. Si wewe nao unajua hizi mambo.
Yeah.
Ndio usiende nayo because inaweza ikaku expose, ujue ya kwamba labda kumbe uko kwa mission nyingine ambayo ni tofauti. Yeah, you only record where possible, kama kwa hii nyumba labda kama kuna wakati watagundua utagundua.
But still Naweza nikakwambia tukienda kukutana, najua you are an intelligent person.
Oh, nikuje venye nilikuwa nakukujia. Unataka yeye pia atest kufuatwa bila yeye kujua.
Yeah, we can do it. We can do it. Juu unajua madawa za kulevya, mi husema afadhali hata mtu mzima azitumie, but now wakati zinakuwa supplied everywhere, unapata watoto wenye hata hawako mature, they are not even able to make such a decision, wanazitumia juu ya availability. So mtu mature kama mimi ama wewe, ukitumia dawa ya kulevya, at least unaitumia ukijua the consequences. Lakini sasa hizi za watoto, no.
Sure.
So pia naweza nikakunotify ujue tunaenda wapi, juu najua nayo like life yangu haitakuwa mahali pabaya, but hizo evidence, yeah.
Ndio utakosa.
Eh, like hiyo evidence sasa. So unajua nisipo record kuna mwenye nitakuwa like I will just be pinning the location. Yeah.
Okay. That is okay with me. So itabidi tena nitafute kamera mzuri, hidden camera mzuri kwa sababu ile yenye nilikuwa nayo, so nakumbuka tu kitu ilifanyikia wakati ulirealize.
Eh, naitwa life.
Lakini acha tu, pesa ndio haiko, lakini najua nitatafuta ka hidden camera kazuri. So ukini pin tu location tu hivi, I'll be coming.
Yeah.
I'll be coming.
Itatusaidia vizuri. Yeah, itatusaidia na itasaidia pia the community, like itasaidia pia the teenagers, it will help a lot. Juu sasa hao ndio targeted. Yeah.
Yeah, so hiyo ndio kitu nilikuwa nimekuja nikwambie na haraka haraka juu hata niko kazi. Walikuwa na kuna kazi, by the way, huwa ninaenda Naivasha, nalala siku moja nakuja, sometimes nalala siku mbili nakuja. Kuna kazi nafanya Naivasha, although hiyo ni very secret. Hiyo ni very secret na sitaki kuizungumzia hapa.
Usizungumzie.
So I've been going to Naivasha nini, so wakati wote tu ambapo umeongea na umesikia kwamba amekubali, we niambie, nianze kujipanga hata na director hapa tuone vile tutafanya.
Sawa sawa.
Sawa sawa, nitakuambia.
Sawa.
Na kwa sahii mzazi wako anaendeleaje?
Ako sawa sahii. Ako sawa, ako sawa.
Amekuwa discharged?
Niliongea na huyo nani, niliongea na huyo daktari juu ni wa nyumbani. Juu nilimwambia mama hataoza hapa na ni mtu ako na kwake na kanini. So tukaandikiana mahali nitaenda tu nimlipe tu hiyo pesa yake.
Pole pole.
Najua Mungu atatenda.
Amen.
Yeah.
Yeah.
So madam, mimi wacha nikimbie kazi. Juu hata nafaa tuende na Boss Maina mahali.
Okay.
Boss Maina siku hizi amecool sana hata na mambo.
Sasa unajua Boss Maina pia ni mtu mwenye usimsalimie, ningemtumia salamu lakini usimsalimie.
Eh?
Hey, kwambia forces ukishaingia, mi nimekuja kurealize like almost everyone mwenye ako kwa forces ama mwenye ana investigate forces, kuna tu level ya secrecy iko tu juu.
Eh? That guy.
Like hata unaweza pata sahii tunaongea na siwezi nikakwambia kila kitu na wewe pia huwezi ukaniambia kila kitu. So that is how it is.
Sure. So mimi wacha niende, najua ya kwamba mengi tutaongea. Kwanza ongea na Johnson, alafu sikie venye itakuwa.
Hata na yeah. Hey, though sijai act, lakini nitajaribu kuact. Mi sijai act, but sasa nitajifanya tu nimefurahia, lakini
Eh? Ah, mimi naye I'm a professional one.
mi nami kuact nayo sijui.
Mimi I'm a professional one. I can always make it look real.
Wewe naye nakujua, wewe hata hakuna haja uniambie. Wewe nawe nakujua, lakini mimi sasa nitajaribu tu.
Eh, jaribu tu, jaribu tu, si nini. Although sasa usisahau, umejua kama wewe si actor unaweza sahau you get to your real identity.
No, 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 no. Hapo sio kwa see whatever you will be doing itakuwa real, haitakuwa kuact. Yeah, so wacha tuombe tu Mungu atupee neema ya kila kitu.
Ushtuke umwambie Johnson, umejua hizi vitu mnafanya ni wrong.
Ule Johnson he's heartless. Ule ako heartless kabisa. Yeah. Hata nashuku kabisa. Hata yeye pia kutupwa kando.
Ni sawa sawa.
Yeah.
Wacha mimi niende. Hata naona ndio huyu ananipigia.
Wanakucall.
Ananipigia hapa. Wacha mimi niende.
Yeah.
Wewe fikiria alafu tutaongea. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Ah, hebu acha nishike simu yake.
Nimeshukuru but aya, asante.